Mbunge wa Matayos Bwana Geoffrey Odanga anaitaka serikali kutekeleza mikakati itakayosisimua uchumi wa Kenya unaodorora. Alizungumza eneo la Bwamani, eneo bunge la Matayos, alipokuwa akisambaza maski na vitakasio mikono, akitaka pia viongozi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweka sera zitakazorahisisha usafirishaji wa bidhaa kwenye mpaka wa Malaba, eneo la Busia.
Ongaro. Oichapya. Ongaro chasa ime. Ongaro. Mambo ni mchezo. Na simu bahani ni chengwe chino. Dikia khale bilaida.
Need to make story.
Serikali yetu inafaa ikae chini, ipange vizuri, tuweze kurejelea hali yetu ya kawaida ya maisha. Uchumi uweze kuamka tena kwa sababu mmedorora sana, na watu waelekeze na kutuambia jinsi ambavyo tunaweza kurudia shughuli zetu za kawaida bila kuambukizana kwa njia rahisi. Kwa mfano kazini, kama vile tumekuwa watu wanaenda kwa zamu, wanaenda wengine wakirudi, wengine pengine jioni, wengine mchana. Tuendelee pia kuwa na ile working from home, kufanyia kazi nyumbani, kutumia teknolojia na kadhalika, na shughuli zirejelee, biashara zifunguliwe, lakini tuweze kuwa na kule kusisitiza ya kwamba watu wazingatie maagizo kama vile kukaa mbali, mbali, mbali kama mita 1 hivi, kama vile kuvaa barakoa, kuosha mikono. Most important basic, la msingi kabisa ni kuosha mikono na sabuni kila wakati.